Habari, jina langu ni Neema Loy. Leo nitakuletea maana ya neno kuwa makini, kwa Kiingereza be serious. Katika makala hii nitakufundisha vitu vitatu. Cha kwanza, maana ya kuwa makini. Cha pili, nitatoa mifano ya vitu vinavyoonyesha umakini. Na tatu, nitakueleza mambo kadhaa ambayo kwa kawaida mtu mwenye hadhi lazima ayazingatie. Maana ya kuwa makini. Wengi tunafikiri kwamba kuwa makini, yaani kwa Kiingereza kuwa serious, ni kuelewa tu kuwa jambo fulani ni muhimu. Kwa kweli, kuwa makini hakuishii tu hapo kwenye kufahamu au kuelewa kwamba jambo fulani ni muhimu, bali ni pamoja na kuweza kuchukua hatua zinazotakiwa au zinazostahiki kwa wakati unaotakiwa na kwa ubora unaotakiwa. Mifano ya kuwa makini. Hebu jifanye umeona nyumba inaungua moto, au labda si nyumba, labda blanketi unalojifunika limeshika moto. Utafanya nini? Haswa utaruka kwa haraka na kutafuta namna ya kuuzima ule moto. Hutakuwa na mzaa wowote katika jambo hilo. Kwa nini? Ni kwa sababu unachukulia moto serious. Moto ni hatari. Unaweza kukuunguza, kukuteketeza, kuunguza nyumba na kuteketeza vitu vyote. Mfano mwingine ni wa tiketi. Jifanye umekata tiketi ya basi kwenda mkoa mwingine siku fulani. Kama umewahi kusafiri nje ya mkoa, hasa mikoa ya mbali, tunajua kwamba utafanya lolote linalowezekana kuhakikisha kuwa unafika kituo cha basi kwa muda unaotakiwa au hata kuwahi zaidi ya ule muda ambao basi litaondoka. Na ndivyo ilivyo hata kwa safari za ndege. Kwa safari za ndege, unatakiwa kuwapo kwenye uwanja wa ndege si chini ya lisali moja kabla ya ndege kuondoka. Kwa wale ambao ni wageni katika safari za ndege, kuna tofauti kati ya muda wa kuwasili uwanja wa ndege ambapo kama nilivyosema hapo awali, lazima uwasili si chini ya lisali moja kabla ya muda wa kupaa kwa ndege. Pia kuna muda wa kuingia kwenye ndege ambapo kwa kawaida ni kama dakika 10 hadi 30 kabla ya muda wa kuruka au kupaa kwa ndege. Halafu sasa ndio kuna ule muda wa kupaa kwa ndege ambao ndio ule muda ulioonyeshwa kwenye tiketi. Kwa mfano, kama ndege inapaa saa 1 kamili asubuhi na wewe ukafika uwanja wa ndege saa 1 kamili, huwezi kuipata ndege hiyo tena. Tayari umeshachelewa, hata kama bado ndege haijapaa. Lazima uwasili uwanja wa ndege lisali moja kabla ya kuruka kwa ndege. Wanafanya hivi kwa sababu kuna taratibu za ulinzi zinatakiwa kutekelezwa au kukamilishwa kabla hujaingia kwenye ndege. Sasa, mfano huo wa basi na mfano huo wa ndege unazingatia zaidi kuwa makini katika masuala ya safari. Sasa tuone mambo kadhaa ambayo kwa kawaida mtu mwenye hadhi lazima ayazingatie. Kitu ambacho nimejifunza ni kuwa wengi tunataka maisha fulani ya hadhi, lakini tunakosa umakini katika vitu vya kutujenga au kutufikisha kwenye hadhi tunazotamani. Mambo ambayo tunakosa umakini nayo ni mambo ambayo kwa haraka haraka yanaonekana ni madogo, lakini kumbe ni mambo muhimu sana ya kuzingatia. Tunatakiwa kuyafahamu mambo haya na kujua umuhimu na kuyajali. Ninaposema kujali, ninamaanisha kuwa ni kuchukulia kwa uzito kiasi cha kuchukua hatua stahiki au hatua za kufanya yale yanayohitajika kuyafanya. Lazima kujifunza kuwa makini katika vitu vya kukuletea manufaa. Kwa mfano, kama ni mwanafunzi unaweza kuwa na kazi ya nyumbani, yani homework. Kukumbuka tu kuwa una kazi ya nyumbani unayotakiwa kuifanya kwa sababu unajua elimu ni muhimu, haitoshi. Badala yake, unatakiwa kujali kiasi cha kufanya kazi hiyo ya nyumbani na kuhakikisha umeimaliza na pia kuihakiki kuhakikisha kuwa umeifanya kama inavyotakiwa. Unatakiwa kujali kiasi cha kufanya kile unachotakiwa kukifanya na kwa viwango vya ubora unaohitajika. Nikuulize swali. Je, kufikiria kuwa una kazi ya nyumbani na kutambua kuwa unatakiwa kuifanya bila kuifanya ni kuwa makini? Swali hilo tumeshalijibu. Hapana. Kufikiria tu kichwani kwako na kutambua umuhimu wa kazi fulani bila kuifanya kazi hiyo, bado hujawa makini. Tuendelee na mifano mingine. Nimeshuhudia kwamba kuna watu wanakosa umakini katika mambo mengine ya kujiboresha. Kwa mfano, kujisomea vitabu. Maisha ya kuelimika, kuwa na hadhi na kustaarabika na kuwa mtu wa viwango yanategemea kuwa na maarifa. Na maarifa hayo tunayapata kwa kujisomea vitabu. Kujisomea vitabu ni moja kati ya njia kuu kabisa za kupata maarifa na ni muhimu sana katika kukimbizana na dunia ya karne ya 21. Sasa kuna watu ambao wameshajifunza umuhimu wa kusoma vitabu na wameshajitahidi angalau kuanza kujisomea vitabu. Kuanza kujisomea vitabu haitoshi. Kujisomea vitabu mara moja moja pia bado haitoshi. Kinachotosha ni kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa unatengeneza utaratibu au ratiba thabiti ya kujisomea kitabu kila siku na kuhakikisha unafuata utaratibu huo au ratiba hiyo bila kupuuza au kuwa na kisingizio chochote cha kutoifuata. Katika masaa 24 ulionayo, ni lazima utenge muda wa nusu saa hadi lisali moja wa kujisomea kitabu. Pia kuweka mipango ya kumaliza kujisomea kitabu fulani ndani ya siku kadhaa, labda siku 2 au siku 3 au wiki kulingana na ukubwa wa kitabu na spidi yako ya usomaji ni muhimu sana. Kumbuka kwamba kujali tu moyoni au kwenye akili kuwa unatakiwa kujisomea vitabu au kupanga ratiba na kutoifuata ratiba hiyo ni kutokuwa, ndiyo, jibu unalo, ni kutokuwa makini. Kuwa makini ni kufahamu umuhimu, kujali pamoja na kuchukua hatua, vyote kwa pamoja. Jambo lingine la kuwa nalo muhimu ni kuhakikisha kuwa unaandika vizuri. Kuandika vizuri ni muhimu sana. Kama mavazi na maneno yanayotoka mdomoni yanavyokutambulisha, pia maandishi yetu yanasema mengi kuhusu sisi au kuhusu wewe au kuhusu mimi. Jinsi tunavyoandika kunaweza kusema kama mtu ana elimu au hana elimu, anafahamu lugha au hafahamu lugha, ana hadhi ya chini au ana hadhi ya juu, amestaarabika au hajastaarabika. Katika jamii ya hadhi na kistaarabu, watu wanajali lugha kama wanavyojali kuongea kistaarabu na kuvaa vizuri. Pia wanajali lugha. Kama tunavyojua, tunapokwenda kanisani au msikitini tuvaeje? Katika jamii za hadhi na kistaarabu, hasa za nje ya Tanzania, inafahamika kabisa lugha gani watu wenye hadhi zao na ustaarabu wao wanatumia. Kama wewe uko katika kundi hilo la kistaarabu au kundi la hadhi au unajaribu kuingia katika kundi hili, ni lazima kujiboresha kila uchwapo na hasa katika matumizi ya lugha. Inategemewa kuwa lugha yako itakuwa sanifu katika uandishi. Haijalishi unatuma ujumbe mkubwa au mdogo, wa kiofisi au wa kirafiki. Hata katika posti na komenti zako kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na WhatsApp, ni lazima kuandika vizuri kama wewe ni mtu wa kundi la hadhi na ustaarabu. Tutakuja kujifunza kuwa kuwa mtu wa hadhi na wa kistaarabu si lazima uwe na elimu kubwa, si lazima uwe msomi sana, si lazima uwe na umri mkubwa. Hata mtoto mdogo anaweza kuonyesha hadhi kubwa, haijalishi kabisa kwenye suala la umri. Sasa kwa Kiingereza, watu hawa wenye hadhi na ustaarabu tunawaita high quality men and women. High quality men and women know better. They know how to use language properly or appropriately. The appropriateness does not stop on not using vulgar language or insulting others. It also means writing correctly. Correctly means by following the standards. High quality men care about things that enhance good behaviors. They do things that enhance their quality. For example, we have seen in the beginning that high quality people read. By doing so, they learn many words and they know how words are written properly. They know how to use punctuations. High quality men and women also like to research and explore. For example, they research for the words they don't know or explore about the words they know or learn. And this applies to many things as well. I'm just giving example regarding to language use because this is my focus for today. They also know that they should proofread their text to make sure it is free of errors before they send them. They don't do stupid mistakes. If we're talking about high quality men and women who speak English and Swahili, they also know the difference between Swanglish and Kiswahili and English. Yeah, they know that because they educate themselves. They know the difference. They are not staying behind. They keep up with standards. People who misuse the language means they don't know the standards, and so they don't communicate by meeting the standards. Maneno niliyoyasema kwa Kiingereza yanatafsirika hivi. Wanaume na wanawake wenye hadhi wana ufahamu zaidi. Wanafahamu matumizi mazuri ya lugha. Matumizi mazuri ya lugha hayaishii tu katika kutotumia matusi na lugha za kihuni, bali yanajali uandishi bora au usanifu. Maandishi bora ni maandishi yenye hadhi. Wanaume na wanawake wenye hadhi wanajali vitu vinavyoimarisha tabia nzuri kwao. Wanafanya mambo yanayojenga, kutunza au kuongeza ubora wao. Kwa mfano, kama tulivyoona hapo awali, wanaume na wanawake wenye hadhi wana tabia ya kusoma. Kwa kufanya hivyo, wanajifunza maneno mengi na wanajua ni jinsi gani maneno hayo yanavyoandikwa kwa usahihi. Wanajua kutumia alama za uandishi vile vile. Wanaume na wanawake wenye hadhi zao wanapenda kufanya utafiti. Kwa mfano, wanatafiti maneno wasioyajua au kujifunza zaidi kuhusu maneno wanayoyajua tayari au waliojifunza kwenye kusoma kwao. Vile vile wanajua kuwa ni lazima kusoma ujumbe mara mbili mbili kuhakikisha kuwa hauna makosa ya kiuandishi kabla ya kuutuma. Hawafanyi makosa ya kijinga. Tungekuwa tunazungumzia wanaume na wanawake wenye hadhi wanaoongea lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Hawa wanajua tofauti kati ya Kiswahili, Kiingereza na Kiswanglish. Wanajua kwa sababu wanajifunza na wanajielimisha. Hawako nyuma, wanakwenda na wakati. Watu ambao hawana matumizi mazuri ya lugha, na hii ni pamoja na uandishi, hawajui ubora au lugha sanifu. Hivyo hawawezi kuwasiliana kwa kuzingatia ubora au kwa kuzingatia maandishi bora au yenye usanifu au yenye hadhi kwa maneno mengine. Mwisho wa tafsiri. Unapokuwa na hadhi, lazima uwasiliane kwa hadhi. Kumbuka, kama ilivyo kwa kumsikiliza mtu akiongea, hata kwa kuangalia maandishi tu tunaweza kujua umeandikwa na mtu aliyestaarabika au mwenye hadhi au kinyume chake. Lazima uwe makini na uandishi wako. Kama ulivyo makini na kuvaa au kuzungumza, huwezi kuwa na hadhi halafu ukajitambulisha kwa maandishi yasiyo na hadhi. Mbali na kuwa uandishi mzuri au wenye hadhi unakutambulisha kama mtu mwenye hadhi, umakini katika uandishi ni muhimu kwa sababu kitu unachokifanyia mazoezi ndicho kitakachojijenga katika ubongo wako. Kwa maana kwamba ukiwa na mazoea ya kuandika vibaya, lazima utaandika vibaya au hutafikia ubora wa uandishi mzuri.
Penda usipende, uandishi mbaya utakugharimu kwa namna moja ama nyingine. Hata Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo kutumia maandishi yasiyo na hadhi maana yake umejaa kutokuwa na hadhi. Kama wewe ni mtu wa kistaarabu na hadhi, lazima uoneshe ustaarabu na hadhi popote pale, kuanzia kwenye uandishi wako, lugha, mazungumzo na kadhalika. Na kwa jamii ya watu walioelimika, na hapa simaanishi ambao wana degree tu za makaratasi, bali mtu yoyote wa viwango, tabia yake ni kuhakikisha kuwa kila anachofanya kinawakilisha hadhi yake, na hiyo ni pamoja na uandishi. Ndiyo maana pia watu hawa wana mafanikio, kwa sababu hawapuuzi vitu vidogo vidogo. Kupuuza vitu vidogo vidogo ndio mwanzo wa kujitengenezea shimo la kushindwa au shimo la kufeli. Kiswahili pia tuna watu waliokuwa na busara ambao walisema mzaa mzaa hutumbua usaa. Epuka mizaa isiyo na maana, acha uvivu na kuwa makini. Nimeshasema kwamba huwezi kujifanya una hadhi huku unatumia zana za wasio na hadhi, kwa mfano maandishi ya kihuni. Kutumia maandishi ya kihuni ni kujitangaza muhuni, hata kama wewe sio muhuni. Ni kama kijana mwenye heshima zake kuvaa mlegezo na kushika msokoto wa bangi au sigara, hata kama havuti na sio muhuni, tayari ameshajitangaza hivyo. Tunajifunza nini hapa? Huna haja ya kuwa miongoni mwa wanaowasiliana kwa maandishi ya kihuni kwa sababu haikusaidii. Zaidi inakupunguzia uwezo wa kuwasiliana vizuri, inakupunguzia uwezo wa kutambulika kuwa na hadhi, na pia inakupunguzia wakati na nguvu ya kujifunza kuwasiliana vizuri. Uandishi wa kihuni waachie wahuni na wasiojitambua. Wahuni wasiojali na wasiojitambua wapo tu na watabakia kuwepo hata milele. Huna haja ya kuwasaidia kazi au kuwa miongoni mwao. Kama unajipenda, jisaidie mwenyewe kwa kuwa makini na kufanya yale yanayokuongezea uwezo na ustadi na yanayokutunzia au kukupandisha hadhi. Maisha ni mafupi, na ukiweka bidii utakuja kugundua kuwa hakuna haja ya kupoteza muda kwenye kuyafanyia mazoezi au kuyafanyia kazi mambo ambayo hayana maana. Makala hii ya kuwa makini imefafanua vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, maana ya kuwa makini. Na tukasema kwamba kuwa makini kunazingatia mambo matatu kwa pamoja bila kuyatenganisha. Mambo haya ni, kwanza kabisa, kufahamu au kuelewa kuwa jambo fulani ni muhimu. Pili, kuchukua hatua zinazotakiwa au zinazostahiki kwa wakati unaotakiwa, yaani kwa haraka au spidi inayowezekana, na kuzingatia ubora unaotakiwa au kuwezekanika katika kuchukua hatua hiyo. Kitu kingine pia, nimetoa mifano ya kuwa makini. Mfano wa kwanza ambao niliutoa ni ule wa blanketi kushika moto. Tumeona jinsi ambavyo tunakuwa makini katika kujilinda na kuunguzwa na moto au moto kuunguza vitu vingine. Na nilitoa mfano mwingine wa umakini tulionao katika kusafiri kwa basi au ndege, kuhakikisha kuwa tunafika kwenye eneo la kusafiri kabla ya muda wa gari au ndege kuondoka. Umakini huo ambao tunauonyesha katika kujilinda na moto au kusafiri ndio umakini unaohitajika katika masuala mengine muhimu kama kujisomea vitabu na kujali matumizi sahihi ya lugha. Hasa kama wewe unataka kuwa miongoni mwa walioelimika, si elimu ya kupewa makaratasi au vyeti, bali elimu iliyokufungua ubongo na kukupanua mawazo na akili, au jamii ya watu ambao ni wastaarabu, watu wenye heshima zao au hadhi zao. Baada ya kujifunza kuhusu kuwa makini, Pamoja na kuona mifano ya kuwa makini, pamoja na vitu ambavyo nimekuambia uwe navyo makini kama mtu ambaye anaelekea kuelimika au ameelimika au anadai ameelimika, au mtu na hadhi zake, mtu na ustaarabu wake, mtu na heshima zake. Nitapenda kukuuliza maswali machache. Maswali hayo ni: je, ni vitu gani sasa unaona unatakiwa kuanza kuwa makini navyo? Swali la pili, je, kuna mambo yoyote ya kihadhi ambayo umekuwa ukiyafanya au kuyapuuza bila kujua kuwa ni suala la kihadhi? Ni jambo gani hilo? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya komenti. Na pia kama una swali jingine lolote, unaweza kuacha maoni yako chini ya video hii. Kama pia ungependa kupata makala zingine kama hizi, ni lazima ubonyeze kitufe cha kujiunga, yani subscribe, na alama ya kengele ili kupata taarifa pale ambapo makala mpya inapokuwa tayari. Nikutakie kila laheri katika safari ya kujiboresha ili kuingia na kuishi katika ulimwengu wa watu wenye hadhi zao na kuingia katika karne ya 21 kimaarifa. Kila laheri.